I would advocate for the government to be giving pads to the schools for free. Kama tulikuwa tunafanya enzi za Nyayo, tulikuwa tunapatiana maziwa, mbona tusipatiane pads? Yeah? It should be something that's advocated for, and I love that we have members of parliament who are actually advocating for such. And I feel like more voices need to come out, and we need to have that conversation because it's a very serious conversation.
Na hii ni pendekezo kwa rais wetu mpendwa, Rais William Ruto, aweze kuangalia hili jambo sana pamoja na cabinet minister, waweze kuangalia wafanye hizi pads zikuwe free, unless mtu akuwe hajui ile shida ambayo wasichana wanapitia. Wengi, wazazi kama wazazi wenyewe hawana pesa ya kulipa school fees, mtoto msichana atatoa wapi pesa ya pad?
One thing I'm very proud about Kenya, it's one of the trailblazers when it comes to MHM. We have a Basic Education Amendment Act, which gives responsibility to the government to supply sanitary pads to public schools. We also have a very robust strategy and policy document for menstrual hygiene, and we also have tax exemption. But with that being said, notwithstanding, there are also a lot of gaps. We see Kenya is one of the leading countries with teenage pregnancies. It's the third global country, which is such a shame because this shows that girls have to trade their bodies to be able to access period products. And then there's also statistics where 65% of women and girls are not able to afford sanitary pads. I think this is well known. And this is not just a Kenyan problem, it's a global problem. So once again, those gaps need to be monitored so that the right interventions can be put in place.
Safi.
Are you here to celebrate your sister? Yes. All right, thank you. Now, before we even start celebrations, I would want to invite
Asanteni kwa kufanya ni sweat, alafu tena ni lose kg. Sindio? You are dancing awesome and I want to dance with you outside. Yes. Pia nyinyi mkienda nchi yao mtakaribishwa, si ndio? Yes. Tunawapenda, tunawapenda, tunawapenda. Ule atakayewatongoza mniambie. Nani anaweza sema hiyo kwa English? My body. My body. Shirika hili liko Nairobi. Umesikia? Sasa mimi napenda kutetea haki na maslahi ya msichana.
Tunafanya kazi moja na tunatetea, sio kutetea, tunahamasisha watu kuelewa mambo ya jinsia hizi mbili. Kuna jinsia ya Wakristo wanasema kuna jinsia ya Abrahamu na kuna jinsia ya Sara, si ndio? Si ndio? Sara wanasema ni wasichana ama wanawake, na ile ingine ni wanaume. Lakini maumbile yetu ni tofauti. Tunapata wasichana tunaliita menstrual ama periods, menstruation. Na menstruation hufanyika.
After every 28 days. Nani ako na dada hapa? Hapa. Nataka boys, boys. Nani anasema mkate? Imeandikwa mkate. Hii si bread. Hii ni nini? Pads. Si ni ukweli? Wacha tutumie lugha yenye inaeleweka kwa sababu pia kuna mafundisho mengi. Leo huwa tunasema kila msichana na kila mama lazima apate nini? Ni ya muhimu katika maisha yake, si ndio? Na tunalia sana kwa sababu zimeanza kuongezwa bei, lakini hiyo sio yenu, hiyo ni na zipatikane mashu. Kwa hivyo siku ya leo tuko hapa. Namba ya 4 tunasema, nasema hii ndio mwende mwambie dada zenu. Jambo la 4 huwa tunasema kuna kitu tunaita stigma. Ukionekana na periods unaonekana yani ni kama ni kitu baya, si ni kweli? Ama wasichana mkiendelea kusoma kuna kitu tunaitaga discrimination ama kubagua. Utakuta msichana akiwa mahali watu wakijua, zamani ilikuwa mtu akijua uko na periods huwezi kaa na wale wengine. Hiyo tunaitaga stigma. Ama vijana mkijua wasichana wako na period na deskmate wako, ndio huyo umehama kiti. Si ni ukweli?
My name is Fidelis Karanja, Executive Director, Young African Women Initiatives. And this is a very important day because it happens after every 28 days that a girl or a woman has to have her periods. And today we are in Naka Primary School, where we are come here to distribute sanitary towels. And we know these are a very important thing for the girls, and they require the sanitary towels. And unfortunately, in our current situation, what is happening in Kenya, the sanitary towels have gone high in terms of cost. And so most of these children, especially from the informal settlement, they are not able to afford them, and even their parents cannot afford them. Number two, we are also asking the government actually to consider this as to continue supplying sanitary towels for free, especially for school-going girls, so that they don't miss classes. The problem with us is that sometimes we talk about gender equity and equality in schools or in education, but periods keep girls away from school. So we need more of these sanitary towels in school. And number three, we find that most of the schools are not, the ablutions are not friendly for the girls. You find that some schools, like even where we are today, a toilet has sunk. So these girls are not able actually even to use their ablutions. Even when they are on periods, they are not able even to shower. So we're asking the government to ensure in every school there is a special of facilities that are friendly to our girls. They can come to school even with the extras. When they soil themselves, they can go to their ablution, clean themselves, and continue with their lessons. It is a very important day for us, and we keep on also telling people, period is not sickness, it is normal to have periods, and we want to end period stigma and to ensure that this is a fact by 2030. That is a very good environment for us, because when we talk about sensitizing or educating everyone about menstrual hygiene, because they have sisters at home, they also, how do they relate with the girls when they're on their periods, and maybe sometimes they have spoiled their clothes. How can they support them? Most of the times what we hear from these girls is that boys laugh at them. We want to ensure that the boys embrace menstrual is periods are is normal. It is something that helps girls to, is a way of maturing for girls, and to ensure that the boys also support, and even they support their sisters at home. And even this today, we also distributing, giving boys sanitary towels to take to their sisters who are at home or who are not in this forum, to ensure just they support their sisters.
Kwa majina yangu mimi naitwa Joseph Salano, mwalimu mkuu shule ya msingi ya siku ya leo ya kuweza kuhamasisha watoto kuhusu mtoto wa kike, hali yake ya maumbile na vile ambavyo mwili wake unastahili kuwa unaendelea kuwa anapoendelea kuwa mtu mzima. Kwa hivyo jambo moja ambalo tunaona ni la muhimu ni kuwapatia sodo, kwa sababu hili ni jambo ambalo linawasumbua wakati ambapo wanaendelea kuwa. Wengine wanatoka katika familia ambazo hazijiwezi na bei ya sodo inaendelea kuwa juu. Kwa hivyo wakikosa Inakuwa ni vigumu sana wengine wao kufika shule na kuendelea na masomo yao. Wengine wao pia wanapitia hali ya unyanyapaa, stigmatization, hiyo hali ya kudharauliwa na kuchekelewa, na inakuwa ni vigumu sana mtoto kuja shule akipitia hali hiyo. Kwa hivyo tunashukuru sana wahisani wetu ambao wamekuja siku ya leo kutusaidia kuhamasisha watoto hawa juu ya mili yao na pia kuwasaidia na sodo hizi ili wakaweze kuendeleza masomo yao. Pia tungetaka mashule yawe na sehemu maalum kama chumba ambapo labda mtoto akifikiwa na hali hii anaweza kuwa anataka kupumzika ama anataka kuwa kufanya hali ya usafi. Itakuwa ni jambo la muhimu ikiwa kila shule inaweza kuwa na sehemu hiyo ndogo ya kuweza kuwasaidia. Kwa hivyo ninaomba wahisani wengine, watu wajitokeze kwa wingi sana, wasaidie mashule mengine hata katika taifa hili, hasa katika sehemu ya mabanda. Kuna jamii zinatoka katika familia ambazo zimevunjika, familia zingine hazijiwezi. Kwa hivyo mnapowasaidia ni jambo kuu ambalo mnawafanyia. Yule mwanafunzi ambaye anaweza kosa sodo hawezi kukaa darasani, hawezi kusikiza kile ambacho mwalimu anaweza kuwa anafunza. Na pia kuna ile hali ambayo nimesema ya unyanyapaa, wengine wanaweza kumchekelea na wengine hata wanaweza kumtoroka kuketi naye. Kwa hivyo ni jambo ambalo linaathiri masomo yake, linamuathiri kimawazo, linamuathiri kihisia, pia linaweza kumuathiri hata kiafya, kwa sababu wengine wanapofikia hali hii wanapitia hali ngumu sana, saa ingine ya uchungu. Kwa hivyo wanastahili kushughulikiwa. Kwa hivyo ni vizuri hata wakipitia hali hiyo wawe katika starehe zao, wawe wamestareheka kabisa, ndio waweze kuelewa kile ambacho wanajifunza darasani. Mtoto mvulana ametelekezwa sana, na tunaomba pia ashughulikiwe, hata kama tu ni hali ya maongezi, kwa sababu tunaona mtoto msichana anashughulikiwa sana, lakini mtoto wa kike, mtoto wa kiume kidogo amewekwa kando. Kwa hivyo nao wanapitia ule msongo wa mawazo, stress. Wakiwa na shida saa ingine hawasemi kwa sababu hawajui wataenda kwa nani.
Maneno ya cholera sitarudia, lakini nataka kuwasihi sana wale ambao wanakaa town na wale ambao wamejenga viwanda karibu na mto. Kila siku tunatuma public health officials wafunge, kwa sababu kuna wale wanaweka sewer kwa mto. Hiyo ndio inaanza kutuletea shida. Na kwa hivyo mkisikia tumefunga biashara kwa sababu ya kufanya hivyo, ni kwa sababu watu tusipojihadhari, watu wetu wataugua na tunaweza enda tukapoteza maisha ya watu. Kwa hivyo nawaomba sana wakuwe na proper septic systems, ndio we protect ourselves na watu wa Kirinyaga wasikuwe na shida ya cholera. It is really unfortunate that Kirinyaga, which is bestowed with many rivers, can have a problem of cholera. So other than just washing your hands, let us also be vigilant not to put sewer or such dirty water into our rivers. Neno ya community health workers umesikia, tunashirikiana na national government. His Excellency the President has a program where the counties pay 50% and the national government pays 50%. For a long time hatukukuwa tunalipa community health workers, lakini sasa county itakuwa inatoa for each and every health worker 2500, 2500, nayo national government pia inatoa 2500. Kwa budget ya mwaka ambao inakuja kuanzia Julai, tumetenga shilingi milioni 36 ili tuweze kulipa hao community health workers.